Wao akili zao wanaona kuwa mambo yanatokea yako ya kila aina, basi na miungu nao watakuwa wa kila aina. Kwa hivyo wanashangaa, ajaala al-alihata, ndo kaifanya miungu ilahan wahida, kwa ni Mungu mmoja tu, viabudiwa vyote kavifanya kiabudiwa kimoja tu. Wanaona hatoshi, lazima pawe pana viabudiwa zaidi ya kimoja. Kuna Mungu wa kupata, Mungu wa kukosa, Mungu wa wanawake, Mungu wa wanaume, Mungu wa furaha, Mungu wa hasira, hivi namna yake, Mungu wa kucheka, Mungu wa kulia. Kwa hivyo wanashangaa. Inna hadha, hakika jambo hili, la shay'un, kweli ni kitu, ujabun, cha kushangaza sana, kwamba miungu yote iwe haina maana, mwenye maana Mungu mmoja tu. Ili jambo linashangaza sana kwenye akili zetu. Hivi ndivyo alivyopingwa Mtume Muhammad sallam, na hizi ni hoja za wapinzani wake. Wantalaqa almalau minhum, na likachomoka jopo miongoni mwao, likachomoka jopo. Almalau, jopo ni kikundi cha watu, timu, kamati, tume. Almalau, likachomoka jopo, kamati, tume, kikundi, timu ya watu kuhamasisha kila kijiji, animshu, kwamba tembeeni na imani yenu hiyo, asikubabaisheni huyo. Kiliundwa kikosi kinapita nyumba hadi nyumba, kijiji hadi kijiji, msimsikilize Muhammad, kazaliwa kwetu Maka, tunamjua, hana lolote, endeleeni na msimamo wenu. Animshu, kwamba tembeeni, wasbiru, na vumilieni, ala alihatikum, juu ya viabudiwa vyenu, hivyo hivyo muendelee kuabudu hicho hicho mnachokiabudu, msimsikilize. Iliundwa kamati, ikawa kazi yake kuzunguka kuhamasisha watu kijiji hadi kijiji, nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa. Inna hadha la shay'un yuradu, hakika hili ni jambo linalokusudiwa. Anakusudia kitu huyu, anakusudia kutubomoa, kuharibu utawala wetu. Msikubali. Wakubwa watakuwa wadogo na wadogo watakuwa wakubwa, mtapoteza hadhi zenu na heshima zenu. Anataka kutawala tu huyu, hana lolote. Inna hadha, hakika jambo hili, la shay'un, kweli ni kitu, yuradu, kinachokusudiwa, ndio muradi wake. Ma sami'na bihadha, hatujasikia jambo hili, fil millati al-akhirah, katika mila iliyotangulia huko nyuma, wazee wetu wa mwanzo wote hawakusema mambo haya, kaanza kuyaleta yeye, kayazusha. In hadha, si lolote jambo hili, illa ikhtilaq, isipokuwa ni ubunifu, kabuni tu, uzushi. Ikhtalaqa, kazua tu kwamba Mungu ni mmoja, huu ni uzushi kauleta, bid'a. In hadha, si lolote jambo hili, illa ikhtilaq, isipokuwa ni uzushi, kazua tu jambo hili, halikuwepo. Watu wa zamani wote walikuwa wanaamini Mungu zaidi ya mmoja, yeye tu anatuletea habari hizi. Narudia, ma sami'na bihadha, hatujasikia jambo kama hili, fil millati al-akhirah, katika mwendo uliopita huko nyuma. In hadha, hakuna lolote katika hili, illa ikhtilaq, isipokuwa ni uzushi, ubunifu, kabuni tu katuletea habari za Mungu mmoja. Aunzila alayhi dhikru, ndio kateremshiwa yeye kumbukumbu bainina, baina yetu. Maana hata huyo Mungu kama angetaka kuleta kumbukumbu wa Qurani, basi angechagua mtu wa maana, sio huyu yatima, maskini, lofa, kitakataka. Yaani wanajipa sifa za kwamba Mungu akichagua mtume achague katika wao, sio katika yule ambaye ameletwa. Aunzila alayhi dhikru, je, ndo imeteremshwa kwake kumbukumbu hiyo ya Qurani, min bainina, baina yetu sisi sote. Ni Mungu kama angetaka asingempa yeye, angetupa sisi. Hana sifa hizo. Bal hum fi shakkin min dhikri, Mwenyezi Mungu anasema hapana, wao wana shaka juu ya kumbukumbu yangu, wanaitilia shaka kwa kumtizama nani kapewa, wanamtizama nani anasema, hawatizami nini kasema.
Bal lamma yadhuqu adhabi, lakini hapana, hawajaonja bado adhabu yangu. Wangeionja adhabu yangu hawa wasingeweza kusema maneno namna hii. Bal, lakini hapana, lamma yadhuqu, bado hawajaonja adhabi, adhabu yangu. Bei na kisra ye imeondolewa, haki yake ilikuwa iwe na ye ya mutakallim. Bal lamma yadhuqu adhabi, lakini katika qiraa inaondolewa ye na inasimama hiyo hiyo be tu hapo. Bal lamma yadhuqu adhabi, lakini hapana, bado hawajaonja adhabu yangu. Mwenyezi Mungu anakwenda kuhoji, am indahum khazainu rahmati rabbika, je, wanazo wao hazina za rehma Mola wako la Azizil Wahabi, mshindi mpaji asiyenyima, mpaka wachague kuwa nani apewe utume na nani asipewe utume, kwani mamlaka hiyo ni yao? Am indahum, au wanayo wao khazainu, hazina rahmati rabbika, rehma za Mola wako, Alazizi, mshindi, Alwahabi, mpaji asiyenyima, anampa kila anayemtaka. Kwani hiyo ni mamlaka yao au mamlaka ya Mwenyezi Mungu? Sasa wasiamue basi nani apewe nani asipewe, kwa sababu hayo si mamlaka yao. Amlahum, au wanayo wao mulku samawati, mamlaka ya mbingu, wal ardhi, na ardhi, wa ma bainahuma, na vilivyo baina yake. Hawana mamlaka hayo, wasiingilie mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Faliyartaqu, basi na wapande, fil asbabi, katika njia au ngazi za kwenda mbinguni. Kama wanayo mamlaka, wende zao juu huko wakajadili na Mwenyezi Mungu, hichi shusha, hichi usishushe, huyu mpe, huyu usimpe. Sababu inatumika kwa maana ya sababu au njia. Faliyartaqu, basi na wapande, fil asbabi, katika njia za kwenda mbinguni, wakajadili huko na Mwenyezi Mungu, nani apewe nani asipewe, kama wangekuwa wao wanayo mamlaka. Jundumma ni jeshi fulani tu, hili ni jeshi fulani tu. Jundumma ni jeshi fulani tu limejiandaa kupinga, kupambana. Hunalika liko, lakini mahzumun, limeshindwa, min alahzabi, katika makundi mbalimbali. Hata ukirudi kwenye historia, Firauni alikuwa na jeshi akajipanga akashindwa, Namrudhi alikuwa na jeshi akajipanga akashindwa, na walikuwa na majeshi yao wakajipanga wakashindwa. Jundumma ni jeshi fulani. Ile ma inaonyesha kuwa ni kitu kama vile dharau. Jundumma ni jeshi fulani tu hivi, kikosi tu cha watu. Hunalika, huko, mahzumun, kimeshindwa, min alahzabi, katika makundi mbalimbali. Ukirudi kwenye historia, wamejipanga watu dhidi ya mitume, walikuwa na mamlaka kubwa kubwa kuliko wao, lakini hatimaye mitume Mwenyezi Mungu ilishinda. Jundumma ni jeshi fulani limejipanga, lakini hunalika mahzumun, huko limeshindwa, min alahzabi, katika makundi mbalimbali. Na kwa hivyo na hawa nao watashindwa katika makundi mbalimbali. Kwa aya hii Mwenyezi Mungu anampa Mtume sallallahu alayhi wasallam matumaini ya kwamba hili ni jeshi limejipanga, lakini litashindwa. Wewe shika msimamo, usirudi nyuma. Sasa anaanza kumletea mtiririko wa majeshi makubwa makubwa yaliyojipanga kuliko hao waliompinga yeye, na nini hatima yake ilitokea. Kadhabat qablahum qaumu Nuh, walikadhibisha mitume kabla yao watu wa Nuh, wa Adun, na watu wa Ad, wa Firaunu, na Firauni, dhul autadi, mwenye vigingi au mwenye misaada. Watidu ni kigingi. Wa Firauna dhil autad, Imekuja kwenye Qurani zaidi ya mara moja, kwa maana mwenye vigingi. Vigingi ni nini? Ni asili yake ni hema au turubani linalowekwa kwa ajili ya shughuli, halafu huko kwenye ncha linafungwa kamba, linakwenda panagongomelewa kijiti au msumari, halafu linafungwa ili ukija upepo lisipeperuke. Ndio watid. Zikiwa nyingi autad, lakini muradi ni wasaidizi, kwamba ule utawala wa Firauni ulikuwa na wasaidizi mpaka chini. Kwa hivyo alianzisha haira kutoka juu, alafu wa chini wa chini wa chini wa chini wa chini, mpaka kwenye nyumba 10 pana mtu anamsaidia Firauni. Kwa Firauni anapata taarifa kutoka mtaani. Wa Firaunu dhul autadi, na Firauni mwenye vigingi au mwenye wasaidizi wanaomsaidia katika kutawala mpaka chini kabisa. Wote wameshindwa, wote wameshindwa na mamlaka zao zilianguka. Wa Thamudu, na watu wa Thamud nao walishindwa. Wale watu wa Ad nabii wao walikuwa Hud, na wa Thamud nabii wao walikuwa Saleh. Wa ila Thamud akhahum Salih wa ila Adin akhahum Huda. Wa Thamudu, na watu wa Thamud, wa qaumu Lutin, na watu wa Lut, wa ashabul aikati, na watu wa vichaka. Aika ni vichaka, watu wa machakani au vichakani. Waliishi kwenye maeneo ambayo miti ilikuwa mingi sana, walikuwa nyumba zao na vijiji vyao viko kwenye vichaka, wanatokea kwenye vichaka, ndio ashabul aikati. Lakini tukenda mbele kwenye tafsiri tutazikuta habari zao. Wote hao walishindwa. Ulaika alahzab, hayo ndio makundi mbali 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 yaliyopingana na mitume yao na hatimaye wakashindwa. In kullun illa, hakuna yoyote isipokuwa kadhaba rusula. In bimaana ma kullun illa, ile in ikija mbele istithnai inakuja kwa maana ya ma. In kullun illa, ay ma kullun illa, hakuna yoyote miongoni mwao illa isipokuwa kadhaba rusula, waliwapinga mitume. Fahaqa iqabi, ikawa haki adhabu yangu kuwafikia, ikawa haki adhabu yangu kuwafikia. Fahaqa iqabi an yasilahum, ikawa haki adhabu yangu kuwafikia. Ndio maana be ina kisra, fahaqa iqab. Ukisimama katika qiraa utasoma in kullun illa kadhaba ar-rusula fahaqa iqab, isipokuwa kama unasoma Warshi au Raum utaitia kisra ya mbali, in kullun kadhaba ar-rusula fahaqa iqabi. Wote hao walikadhibisha mitume ikawa haki adhabu yangu kuwafikia, kwa sababu waliwapinga. Wama yandhuru haulai, na hawatazamii, yani hawatarajii watu hawa, illa sayhatan wahidatan, isipokuwa ukelele mmoja tu. Hawa wanaokupinga hawatazamii isipokuwa ukelele mmoja tu. Malaha min fawaqin, hauna juu yake kitu chengine. Faqa yafuqu, hakuna juu yake kitakachokuja kitu chengine. Ukipiga ukelele mmoja wamemalizika. Yani Mwenyezi Mungu akitoa sauti mara moja tu atawamaliza, hakuna tena juu yake kitakachokuja, wamekwisha. Wama yandhuru haulai, na hawatarajii watu hawa illa sayhatan wahidatan, isipokuwa ukelele mmoja tu, ukenja mmoja tu, mbinja mmoja tu. Malaha min fawaqin, haina juu yake kitu chochote. Huna haja ya kutoa ya pili, ya tatu, ya nne, ni hiyo hiyo moja inatosha. Yani Mwenyezi Mungu kama anavyosema kun fayakun, kasema mut fayamut. Waqalu, na wakasema rabbana, e Mola wetu, ajil lana, tuharakishie, tuharakishie, ajala, haraka, fanya haraka, tuharakishie qittana, sehemu yetu ya adhabu, kabla yaumi alhisabi, kabla siku ya hesabu. Haya maneno ya kejeli wanasema makafiri. Kama Mungu anatuadhibu kwa kumpinga Muhammad, basi hebu tupe hiyo adhabu tuionje kabisa kabla ya siku ya hesabu. Sisi tuko tayari, tutapambana. Ni kama vile umekwenda asubuhi, unamwambia mwalimu darasani, leo nitafanya utundu hapa darasani, kwa hivyo nipige bakora zangu 10 kabisa ili niendelee kufanya nini utundu hapa darasani. Sasa hii ni kejeli. Ile makafiri walikuwa na maneno ya kukasirisha kwa kweli. Waqalu, na wakasema kwa jeuri kabisa, rabbana, mola wetu, ajil lana, tuharakishie, fanya haraka kwetu, qittana, fungu letu, sehemu yetu, kipande chetu, kabla yaum alhisab, kabla siku ya hesabu, tupe adhabu yetu kabisa. Sisi tushapinga, takachofanya fanya, lakini sisi hatutaki, ambao ni ujeuri, usugu na ukorofi. Qit katika Kiarabu ina maana ya paka pia. Paka anaitwa qit. Ina hapa qitana, kipande chetu. Na kwa nini Waarabu paka wamuita qit, kipande? Kwa sababu walimwangalia chui na simba, alafu wakamwangalia yule paka wakamwona kama kipande tu cha chui au kipande cha simba, wakasema hadha qitul asad au qitul namir, huyu ni kipande tu cha chui au kipande cha simba, ni mdogo. Umefahamu eh? Paka na majina matatu katika lugha ya Kiarabu mashuhuri: qitta, ana hirra na ana sanura, yote ni majina yake. Waqalu rabbana, basi wakasema kwa kejeli, Mola wetu, ajil lana, tuharakishie, fanya haraka kwetu sisi, qitana, kipande chetu, fungu letu, kabla yaum alhisab, kabla siku ya hisabu. Sasa haya ni maneno ya kumvunja moyo Mtume. Sasa isbir, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, vumilia, ala ma yaquluna, dhidi ya wanayoyasema, fanya subira. Wapinzani wako wanatoa kejeli na maneno ya hapa na pale, lakini fanya subira. Isbir ala ma yaquluna, vumilia dhidi ya wanayoyasema. Usifanye hasira, usichanganyikiwe. Ndio watu wanakupinga kawaida yao, wewe vumilia tu. Wadhkur abdana, na mkumbuke mja wetu Dauda, ambaye ni Daudi, naye alipata mapambano makubwa. Tulimpa ufalme na kila kitu, na watu walimpinga. Kwa hivyo hata ukipewa ufalme bado wakukupinga watakuwepo. Ukiwa raia wa kawaida watakupinga, ukiwa mfalme watakupinga. Madhali umesimama juu ya haki, basi kuwepo na watu wanaokupinga ni jambo la kawaida, lisikuchanganye hilo. Na ukiwa na mamlaka, kila anayekupinga anakukera, utapiga mikwaju kila mtu, utawafunga watu, utawapiga risasi watu, mwisho utashindwa kutawala. Ma kuna watu, we ni rais wa nchi, sasa hana urais wote, mwizi tu yule. Sasa we ukisikia hivyo tu unachanganyikiwa, kamata huyo, funga. Huwezi kutawala kwa sababu hao ndio binadamu walivyo. Wengine watakupenda, wengine watakuchu. Sisi mashehe unafundisha hana lolote yule, mbabaishaji tu yule. Sasa ukianza kukasirika, kila darasa itakuwa kazi yako kujibu tu, mimi mbabaishaji, mimi najua hili najua hili, watakuchanganya. We endelea tu na shughuli zako. Ndio ilivyo dunia. Kila kwenye mapenzi upande wa pili kuna chuki, na kila penye chuki upande wa pili kuna nini? Kuna mapenzi. Kwa hivyo wewe nenda tu, ukiendeshwa na hao utatoka kwenye madhumuni yako na malengo yako. Sasa isbir ala ma yaquluna, vumilia dhidi ya wanayoyasema. Wadhkur abdana, na mkumbuke mja wetu Dauda, Dauda dhal aidi, mwenye mikono, yani mwenye nguvu. Aidi ni mikono, mwenye mikono maana yake mwenye nguvu. Nabii Daudi alikuwa na mikono miwili tu, hana zaidi ya mikono miwili. Na aidi katika lugha ya Kiarabu inaanzia tatu, anakusudia mwenye mikono, yani mwenye nguvu. Na kuna watu walikuwa wanamkera, wanamtesa, lakini alivumilia. Ukishakuwa mkubwa lazima uwe na huruma.
Mahasira ya mkubwa yanaweza yakazaa hasara kubwa mara moja. Wewe unafikiri askari polisi anatembea na bunduki, halafu unaambia wewe mshenzi wewe, wewe si mwanamume wewe, tunazo taarifa umeolewa wewe, halafu anafyatua risasi. Sira hiyo angekuwa unauliwa kila siku. Unaomba wewe ukishakuwa na silaha, akili yako iwe timamu kwamba hapa na silaha, nikipiga nitaua. Provocation, maneno ya ovyo ya raia yasikushughulishe, madhali hajahatarisha amani, kasema sema tu. Kila kuna kiwango, akifika kiwango fulani utachukua hatua kwa mujibu wa sheria inavyosema. Lakini ikiwa kitu kidogo tu wewe unakasirika, huendi. Na ukishakuwa mkubwa na una mamlaka, hasira ziwe mbali, zisiwe karibu. Watu wanaojifunza mambo ya karate na kung fu kwenye fani ya martial art wanafundishwa sana subira, na wanaambiwa kwamba ikiwa utaweza kumkwepa mtu au kumkinga mtu ni bora kuliko kupigana naye. Sasa kama anakuja anarusha jiwe na wewe unaweza kulikwepa, basi utalikwepa tu mpaka amalize mawe yake, kisha choka, anaambia kwaheri. Au unamuona huyu kingumi chake hichi akipiga hapa itakuwa kama vile kanisalimia tu kwenye mabega, ba, mwambie endelea mzee, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini kisha kuwa wewe ukiguswa tu utakupiga, utaua. Ukishakuwa na nguvu, basi ujue dhamana yako ni kuzuia hasira. Wasbir ala ma yaquluna, navumilia dhidi ya wanayosema. Wadhkur abdana Dauda, na mkumbuke mja wetu Daudi, dhal aidi, mwenye mikono, mwenye makono, manake mwenye nguvu. Daudi alikuwa na mikono miwili tu, na aidi ni jamu inaanzia tatu. Tunasema siku zote wale wanaosema kwamba maneno ya Qur'an lazima chukuliwe katika maana ya kwanza tu wana mashaka. Mwenye mikono manake mwenye nguvu. Innahu, hakika yeye Nabii Daud awwab, alikuwa ni mwenye kurudi sana kwa Mwenyezi Mungu. Kila likija jambo anarudi kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hajaamua jambo lote anamrudia Mwenyezi Mungu. Usiku anasali, anamuomba Mwenyezi Mungu ampe mwongozo wa kufanya. Anaogopa kutumia nguvu zake, makono yake, mikono yake, mamlaka yake katika kuwaonea viumbe. Hili ndio linalomtukuza mtu mwenye nguvu. Inna, hakika sisi, sakharna aljibala, tuliyadhalilisha majabali, maahu, pamoja naye, majabali yakawa dhalili kwake, anayatumia anavyotaka. Wako waliokwenda kwenye tawili hapa ya mbali kusema majabali hapa manake ni watu watemi, watu wenye nguvu. Kwa hivyo watu wenye nguvu, watemi, lakini walikuwa wanamuogopa. Lakini wako waliopita moja kwa moja, tuliyadhalilisha majabali, akawa anayaendesha majabali anavyotaka. Yusabbihna bil ashiyi, yanatakasa majabali hayo kumsabihi Mwenyezi Mungu jioni, wal ishraqi, na wakati wa asubuhi yanamtakasa Mwenyezi Mungu majabali. Akileta tasbihi jioni na majabali yanaitikia tasbihi, na akileta tasbihi asubuhi na majabali yanaitikia tasbihi. Na wako waliosema ni watu watemi wenye maguvu, asubuhi akifanya tasbihi wanakuja pamoja naye, na jioni akifanya tasbihi wanakuja pamoja naye. Lakini hiyo ni maana ya pili ambayo si wanazuoni wote wanaikubali. Wataira mahshuratan, na ndege waliokusanywa nao wakawa wanasabihi Mwenyezi Mungu pamoja naye. Anapofanya tasbihi ndege nao wanasogea kumtakasa Mwenyezi Mungu. Na wako waliotafsiri ndege hapa manake watu wajanja, manake ndege ni mjanja. So Waswahili walisema kunguru ndege laghai, ana tabu kumnasa, hata ukifanya rai kwenda mbele kama yeye hatokei, mwenye hila na mikasa, hata ukifanya rai kwenda mbele humkosa. Kwani alikuwa anamzungumzia kunguru au anazungumzia mtu mjanja? Lakini wengine wanasema tuchukue ndege kama wale. Wataira mahshuratan, na ndege waliokusanywa, kullun, wote, lahu, kwake, awab, ni wenye kujirudisha kwa Mwenyezi Mungu anapomtakasa Mwenyezi Mungu na kufanya istighfar, na viumbe vyote hivyo Vinakuja kufanya istighfari pamoja naye, vinamwomba msamaha Mwenyezi Mungu. Washadadna mulkahu, na tukauimarisha utawala wake, tukautia nguvu utawala wake. Shadda ya shuddu, tukaukaza, tukakaza mamlaka yake ikawa imara sana, inaogopwa, inatisha. Wa atainahu alhikmata, na tukampa yeye hekima, akawa anafanya mambo yanavyotakiwa. Wa fasla alkhitabi, na ufafanuzi wa mazungumzo. Akisema jambo linafafanuka, linaeleweka, ana fasaha. Akisema kitu watu wanamfahamu na kumuunga mkono. Na hizi ni sifa za mamlaka. Kishakuwa kiongozi, basi uwe na mamlaka yenye nguvu, uwe na hekima, na uwe ukilieleza jambo watu wanafahamu na raia wanaweza kukuunga mkono katika lile unaolisema, sio kwamba unawaburuza, unawapeleka unavyotaka wewe. Washaddadna mulkahu, na tukaimarisha mamlaka yake. Wa atainahu alhikmata, na tukampa hekima, akawa anafanya mambo yanapotakiwa. Wa fasla alkhitabi, na ufafanuzi wa mazungumzo, akisema kitu watu wanamfahamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.